Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kikao hiki cha kheri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekisifu kikao hichi kwamba Mwenyezi Mungu anateremsha rehema zake juu yao. Mwenyezi Mungu anawapeleka malaika wema, wanawafunika na mbawa zao, huku wakimpa salamu Mwenyezi Mungu kwamba tumewapata waja wako, yatluna kitabak wa yatadarasunahu fima bainahuma yarjuna aljannata wa yakhshawna adhabak. Haya maneno malaika ni ushahidi wanayapeleka kwa Mola wetu, na Mola wetu baadaye anasema ya malaikati ishhadu anni qad ghafartu lahum. E malaika, shuhudieni kwamba waja wangu hao waliokaa katika kikao hicho nimewasamehe wote. Malaika watamwambia Rabb, hunaka rajulun kana min abiri sabil lakinahu wajada aljalsata fajalasa ma'ahum walam yakun bainahum. Ya Rabbi, kuna mja mmoja ambaye alikuwa anapita njia lakini hakunuia kwamba ni mmoja katika wao, lakini ameona mkusanyiko na yeye amekaa pamoja na mkusanyiko, na yeye pia unamsamehe, wakati mtu mwenyewe kwanza alikuwa sio miongoni mwa watu hao, na pia haya sio mambo yake, lakini amebahatika tu ameingia katika hilo kundi, naye pia unamsamehe ya Rabb. Mwenyezi Mungu anamwambia malaika, hum qaumun la yashqu jalisuhum, hum qaumun la yashqa jalisuhum, hao ni watu ambao anayekaa pamoja nao hawi muovu. Sisi ni watu ambao hata atakayekaa pamoja nasi ule uovu wake unadisapia kwa sababu ya baraka ya kikao kama hichi. Qaumun la yashqa jalisuhum. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo haqqan. Ikhwata al-iman, kuna suala aliulizwa Bwana Mtume akamwambia, Rasulullah, sisi tuna binti anasifika kwa uchamungu. Uchamungu wake watu wote wanautambua na watu wanaona, sababu ulama wanasema alsinatul khalqi aqlamul haq, ndimi za viumbe mara nyingine huwa ni kalamu za hakika. Ndio maana Bwana Mtume SAW sallam viumbe waliposhuhudia kwamba janaza hili linakwenda motoni wakasema wajabat, na janaza hili linakwenda peponi Mtume akasema wajabat. Omar alipouliza siri ya neno wajabat, Mtume akasema kwa sababu mmeshuhudia kwamba ni kheri na ndivyo lilivyo, na nyinyi mmeshuhudia kwamba ni janaza la shari na ndivyo lilivyo. Kwa ile la mwanzo linakwenda motoni hakika, na ile la pili linakwenda peponi. Alsinatul khalqi aqlamul haqq. Wakamuuliza, ya Rasulullah, tuna binti qawamatun billayli sawamatun binnahar, sifa hiyo anayo, usiku anasimama kwa ajili ya ibada na mchana anapambaukiwa amefunga. Ibada nzito hizi anazifanya, hakuna mwenye kugombana naye katika mambo hayo ya kheri, lakini ana ila yake, innaha tuudhi jiranaha, anawaudhi majirani zake. Kathiratul adha, hii ni sifa ambayo anatambulikana nayo kwamba udhia kwake yeye ni kitu cha kawaida, na udhia ndo kama huu. Warubama wada'at udhunaiha litasma madha yaqulu aljiran, ni udhia kumsengenya huyu, kumtukana huyu, kumnyukua huyu, kumuudhi huyu. Hii ni tabia yake maarufu, pamoja na kwamba qawamatun billayl sawamatun binnahar, lakinaha tuudhi jiranaha. Nini mwisho wake mtoto huyu wa ibada zake zote anazozifanya na haya mengine akawa nayo? Isma'u ila jawabi al-Mustafa. Islam, tuisikilizeni jawabu ya Mtume, alafu tuzunguke mama huyu tabia zake alizokuwa nazo, Alafu tuikaifanyie kazi hadithi hii katika majumba yetu, katika miji yetu, katika vikao vyetu, katika nchi yetu. Mtume alisemaje? Alisema la khaira fiha innaha fi nnar, hana kheri mwanamke huyo, hakika atatupwa katika moto. La khaira fiha hiya fi nnar, hana kheri huyo, atatupwa motoni. Waislamu hapa tunajifunza jambo moja kubwa sana, kwamba Uislamu ni tabia. Uislamu ni tabia. Na utashangaa pamoja nami Bwana Mtume aliposema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, innama adatu hasrin hakadha, kana kwamba Mtume Muhammad hakuna kazi yoyote aliyokuja kuifanya hapa duniani isipokuwa kazi moja tu ya kufundisha watu tabia njema. Ndio wanachuoni wa lugha wanasema ikitumika adatu hasrin, kana kwamba hakuna kazi nyingine aliyokuja kuifanya Mtume. Nimetumika innama, hakika si lengine lolote. Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimekuja hapa, nimeletwa kwa ajili ya kuja kuifunza, bali kuitimiza. Ni jengo ambalo limejengwa halijakamilika, mkamilishaji wake ni Muhammad ibn Abdullah. Na utazidi kutaajabu wakati Mwenyezi Mungu alipomsifu mtume wake hakumwambia wa innaka la ala jahin adhim wa innaka la ala malin wafir, alimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Sifa zote unazozijua wewe njema bora, basi alikuwa Mwenyezi Mungu amsifu nazo, lakini akisema innaka la ala khuluqin adhim. Alafu taamal ma'i hadhihi alaya, ni maneno mafupi tu, innaka wa innaka la ala khuluqin adhim, lakini wanasema ulama nahwi ndani yake kuna taukidatun athqalu min aljibal. Kwa nini? Inna ya mwanzo ni taukid, la lamu hii ni taukid, na sifa ya adhim ni taukid, zote zipo katika aya moja ambayo ni fupi kasi. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad kwa yakini uko katika tabia ambayo ni kubwa sana. Kwa Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake kwa tabia. Kisha nenda mbele kidogo katika suratu Ali Imran, Allah anasemaje? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, we Muhammadi, kwa rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwa sahaba zako, umekuwa flexible kwa sahaba zako, laini kiasi anakuja bedui anamkamata hapa Mtume, anamwambia atini, nipe wewe Muhammad. Mtume anamuuliza nini unataka? Anamsukasuka tu kama mti, atini, nipe Muhammad. Mtume anatoa mfukoni mwake anampa, anaitizama, anamuuliza hujapata kitu cha kunipa isipokuwa hichi? Anamwambia njoo nyumbani. Anampa mpaka bedui anaridhika, anamwambia ahsanta ajmalta jazaka Allahu khaira. Zote ni khuluq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kumbe tabia ni kitu kikubwa kwa Muislamu, na ndio maana Mtume akasema la yu'minu ahadukum, hawi Muislamu wa kweli mmoja wenu hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ni mmoja katika tabia za hali ya juu za kumpendelea mtu kheri kabla ya kujipendelea wewe nafsi yako. Kisha akasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Muislamu alokamilika imani yake kwa hakika ni yule mzuri wa tabia. Haya yote ndugu zanguni Waislamu, ndio maana Mtume akasema mwanamke yule pamoja na sala zake pamoja na saumu zake, maadamu tabia yake ni mbaya, sio tabia za Kiislamu wala sio tabia za mitume. Uislamu ni mtu awe na tabia njema, Muislamu ni mtu awe na mabadi na muthul na qiyam. Ndio wenye kusema wakasema, laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alilmi waladab. Uislamu uzuri tabia, si uzuri wa nguo zinazotupamba, uzuri ni wa adabu na elimu. Sasa leo tutazungumzia moja katika tabia alizotuhimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe nazo sisi Waislamu. Baada ya kuizungumzia tabia hii, tuitupe mbele ya macho yetu, tujitizame wenyewe. Je, tumejipamba na tabia hiyo? Tabia gani? Alwafau. Alwafa. Alwafa ni nini maana yake? Ulama wanasema alwafau maanahu adamu nisyani aljamil. Alwafa maana yake ni mtu kutosahau jambo jema alilotendewa. Unaweza kuliweka katika tafsiri unazopenda, ukasema ni kujilazimisha mtu kutekeleza, kama ni kutekeleza ahadi, kama ni kutekeleza jambo aliloahidi, zote ni anwaul wafa, lakini inakuwa muqassar, inakuwa inafupilishwa katika jambo moja tu. Alwafau maanahu adamu nisyani aljamil, ni mtu kutosahau uzuri alilotendewa. Pamoja na yote, chukua ibara hii, adamu nisyani aljamil. Na kweli hii ni tabia ambayo mtu anayeifanya ni muungwana. Ndio wenye kusema wakasema, idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada. Unapomkirimu, kumfanyia wema mazuri mtu muungwana, unammiliki, kwa maana kwamba kila mara anawaza nifanye nini nipate kulipa fadhila nilizotendewa. Lakini ukimkirimu na kumfanyia mazuri, limbukeni asiyejua mambo hukutukana, nasema mwacheni, anafanya mwenyewe kwa hiari yake, mapenzi yake. Wajinga ndo waliwao, na ndo watu ambao tunakula katika vichwa vyao, hafahamu uzuri wa yale mambo anayofanyiwa. Lakini Mtume anasema man asda ilaikum ma'rufan fakafi'u, ikiwa kuna mtu anakufanyieni uzuri basi mlipeni uzuri wake. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu, kama hamutopata jambo la kumlipa uzuri wake muombeni dua, hilo mnakuwa mmemlipa uzuri wake. Sasa tabia ya alwafa ni adamu nisyani aljamil, ni lile jambo la mtu kutosahau uzuri alilotendewa, hata kama mtendaji aliyemtendea zuri hakuwa Muislamu, anaona kwamba yeye ni binadamu ambaye hayuko katika dini yake, lakini maadamu katendewa zuri na mtu asilisahau zuri lile, na siku moja ajitahidi amlipe wema ule. Sasa alwafa tutaigawa katika mafungu yafuatayo: alwafau maa Allah, walwafau maa rasulillah, walwafau maa nnas, walwafau maa man ahsana ilaika, walwafau maa man qabaltahu khilala rihlatika alumuriya. Hizi ni aina tano za wafaa ambazo namwomba Mwenyezi Mungu anipe uwezo wa kuzitaja mbele yenu, nanyi mpate uwezo wa kuzisikia, baadaye zifanye kazi katika nyoyo zetu, tukabadilishe society katika majumba yetu. Alwafau maa Allah, kutekeleza ahadi au kutoyasahau mazuri aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal anta wafiyun maa Allah? Je, ndugu yangu Muislamu, umetekeleza uliyomwahidi Mwenyezi Mungu au umelipa mazuri aliyekupa Mwenyezi Mungu? Utajiuliza, Mungu kanipa nini mimi? Na kweli binadamu anajisahau mpaka anauliza, kwani Mungu mie kanipa nini? Unauliza Mungu kakupa nini? Allah anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yoyote mliyokuwa nayo isipokuwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Undhur ila hadha almar wa qul man shaqqa fihi basara dhaka huwa Allah alladhi an'umuhu munhamira dhu hikmatin muqtadira. Mshairi anasema mtizame yule binadamu, alafu ujiulize ni nani aliyotoa fani na design ya kumtoa macho yake mahala yalipo.
Kisha utajiambia dhaka huwa Allah, huyo ni fundi mkubwa Mwenyezi Mungu ambaye neema zake hazihesabiki na hekima zake zimejaa katika macho, katika dunia tunayoishi. Masikio mawili mahala pake, macho mawili mahala pake, mikono mahala pake. Unaonaje mguu mmoja ukawa hapa na mkono mmoja ukawa mahala pa mguu, ikawa miguu iko tofauti, khilafu. Angekuumba hivyo Mungu ingekuwaje? Sikio moja likawa kwenye jicho na jicho moja likawa kwenye sikio, ikawa ndo kiumbe huyo, ndo fani aliyoiumba Mwenyezi Mungu, ana hiari yake. Mdomo akauchukua akauweka katikati ya mapaja yako, ikawa ndo unasemea hapo, ingekuwaje? Lakini kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka mahala pake. Ndio maana akasema mtizameni mwanadamu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Na sio kuwatizama wanadamu tu, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, mtizameni ngamia ameumbwa vipi, ndani yake kuna hekima. Tumtafute ngamia, hayo kwamba imesemwa tu katika Qur'ani alafu basi tuifanyie kazi aya hii, tutafute hekima gani Mungu anaitaka sisi tuijue iliyokuwa katika mnyama anaitwa ngamia. Utakwenda kuona ngamia anaweza kuhifadhi chakula katika tumbo lake, maji katika tumbo lake kwa muda mrefu, akastahimili njaa. Na mara nyingine humo ndani kwa ndani kukawa kuna store, akiwa na njaa anatoa chakula alichoweka akiba, anakula ndani kwa ndani bila wewe huna habari. Mtizameni ngamia, ni neema za Mwenyezi Mungu. Na hawa wanyama wote Mungu ametuumbia sisi, kidogo kwa kikubwa. Na kuna mambo ya ajabu katika wadudu waliotuumbia Mwenyezi Mungu na akatuzawadia sisi. Miongoni mwa hao wadudu waliotuumbia Mwenyezi Mungu kwamba ni neema kwetu, msikilize Allah anasemaje: wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatadhakkarun. Allah anasema tumemtuma mdudu nyuki, nahla, wa auha rabbuka ila nahl. Tena imekuja kwa uslubi ya muannath, anitakhidhi min aljibali buyuta, kwa sababu yule queen pale ndio shughuli nyingi anazifanya yeye, na kuna wanaishi kwa umoja nyuki. Hakusemwa tu ovyo ovyo. Kama Waislamu ambao waatasimu bihablillahi jamian, wajifunze kutoka kwa nyuki wanavyoishi. Hata wakishambulia wanashambulia wote kwa pamoja, teamwork. Wakifanya kazi wanafanya kazi wote kwa pamoja. Tena wanatoa kutoka katika midomo yao, na pengine sio midomo yao, kutoka nyuma yao kinywaji, kwa sababu watu hawajajua mpaka leo nyuki anatoa asali kupitia wapi. Allah akasema tu yakhruju min butuniha sharabu, wanatoka katika matumbo yake. Yeye anatoka kwa nyuma au anatoka katika mdomo wake? Hamna mwenye kujua. Saidna Ali alijua siku moja akasema, binadamu anajifakhirisha vipi wakati vazi lake ghali la hariri min luabi duda, ni madenda ya wadudu. Yani katika kuidharau hii dunia, Saidna Ali anasema wewe unajifakhirisha nguo yako ghali ni denda la wadudu, yani nini? Hariri. Na kinywaji chako bora ambacho ni asali kinatoka nyuma ya mdudu, yani nyuki. Saidna Ali anataka kutuambia kwamba nyuki wanatoa asali kupitia katika duburi zao. Ili jitihadati za ulama. Anasema mmoja katika wafuga nyuki alimwekea mzinga wa kioo apate kuona anatoa nyuki vipi, anatoa asali vipi, na kwa upande gani asali anaitoa, na uanzaanza vipi. Akamwekea kioo akawa anamchunguza tu, lakini nyuki alileta tope from nowhere, akagaragaza kioo chote tope, akawa haonekani, ndo akaanza kutoa asali yake. Akakataa kuonekana jinsi gani anavyotoa asali yake. Lakini hawa wadudu Mwenyezi Mungu amewaleta, wanatuhudumia sisi na wanyama. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha difun.
Manafi'u linnas, lakum fiha manafi', mna manufaa, wengine mnachinja, wengine mnapanda, wengine walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Yote ni neema Mungu amekuimbieni nyie. Hizi ni neema Mwenyezi Mungu ametupa. Sasa sisi tumerudisha nini shukrani kwa Mwenyezi Mungu? Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Ndo binadamu hali yake, baada ya kuumbwa anachukua mfupa ambao umeshaoza, anauvunja vunja, unachukua mchanga, anauliza Mungu anaweza kunirudisha mfupa huu baada ya miaka mingi kweli? Akarudi akawa binadamu hai. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, mwambie Mwenyezi Mungu alouumba ndo anamrudisha mwanadamu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi mdudu nyuki, wadudu chungu, wadudu wengine wanatutumikia, tukapata ndani yake kinywaji kizuri. Ndio maana Mtume akasema alaikum bishifaaini alquran walasal, ichukueni dawa aina mbili, dawa ya kwanza Qur'ani, dawa ya pili asali. Ni dawa. Leo ukiuliza Waislamu, katika shelfu yako kuna dawa hii kweli? Jikoni kwako mkeo anapopika ipo asali? Hamna, tumesahau. Na wanachuoni wa tiba wanasema asali ni dawa inayotibu kwa different direction, itijahu almuakis. Maana yake kwamba dawa yote unayopewa ukiambia hii ya malaria haiwezi kuwa ya typhoid, hii ya kushusha pressure haiwezi kuwa ya kupandisha, inakuwa inakwenda itijahi moja, lakini asali inatibu kwa tijahi zote mbili. Maana yake kwamba ikiwa una pressure imepanda, kula asali itashuka, na ikiwa imeshuka, kula asali itapanda. Dawa hiyo hiyo moja. Kama unaharisha sana, kula asali itafunga. Kama hujapata choo kwa wiki, kula asali utakwenda haja. Different direction. Kwa kinywaji hivi ambao Mungu amekisifu, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaun linnas, kuna ponyo kwa watu. Ndio bwana akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, inna batna akhi bihi waja, tumbo la ndugu yangu bihi istitlaq, anaharisha. Mtume akamwambia istihi asal, mnyweshe asali. Akaenda akampa asali, falam yuzid illa istitlaqa, hakuzidi isipokuwa kuharisha sana. Akamfuata Mtume akamwambia Rasulullah, ma zala bihi waja, bado anaharisha sana kuliko mara ya mwanzo. Mtume akamwambia isqihi asalan thani, mpe tena mara ya pili. Alipopewa mara ya pili akarudi akamwambia Rasulullah, kuliko mara ya pili na ya kwanza anavyoharisha. Mtume akasema sadaqa Allah wa kadhaba batnu akhika isqihi asalan, Mungu amesema kweli, tumbo la nduguyo limesema uongo, mpe asali. Mungu amesema ukweli kwamba hii ni dawa na tumbo la nduguyo ndo halisikii dawa, linasema uongo, mpe asali. Akapewa asali mara ya tatu akapona. Akarudi akasema alhamd. Kumbe mara ya mwanzo ilikuwa inatoa fudhalati zote, sumumu naqiati zote zilikuwa katika tumbo, ndo anaharisha, linasafisha. Mara ya pili linasafishwa safishwa bakteria wote. Mara ya tatu nimefunga. Ni dozi hiyo kama anaokupa daktari asubuhi, mchana na jioni. Dozi hii imetoka kwa Tabibu al-Akbar Muhammad ibn Abdullah. Basi ikhwatal iman, huwezi kusema kwamba Mungu mimi hajanipa kitu, utakuwa na kufuru. Hii ni tabia ya mwanadamu, kathiru nisyani. Tena mwanadamu akipata kheri kwake msiba, akipata shari msiba, hajulikani wakati gani yeye yuko katika raha. Ukimwona ameshiba utaona anagaagaa, tabu jamani, nimevimbiwa, kashiba huyo. Na ukimwona na njaa zaidi ya vile, sasa hajulikani wakati gani anakuwa mzima. Ndio msemaji akasemaje, yatamanna almar'u fi as-sayfi ash-shita fa idha jaa ash-shita'u ankara fahuwa la yarda bihalin wahidin qutila al-insanu ma akfara. Mwanadamu kukiwa na jua anatamani mvua, ikija mvua sema mvua hizi hata hatutoki majumbani. Lakini kukiwa na ukame analani, yani hali zote anazilani, jua halitaki, mvua haitaki. Sasa unataka nini? Fahuwa la yarda bihalin wahid, haridhiki na hali moja mwanadamu. Kutila linsanu ma akfara, iktibas. Ni mwanadamu amelaaniwa, ni ukafiri ulioje, ni kukanusha kulioje alikokuwa nako huyu mwanadamu. Kwa hiyo neema za Mungu unaziona wewe, Lakini unasema, unauliza bado nishukuru nini mie? Mungu kanipa nini? Hakuna kitu alichonipa Mungu mimi. Unasema hivyo? Angalia stage zako. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudghah fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah anakuambia angalia stage zako. Ulitoka mbegu ya uzazi, uko mgongoni mwa baba yako, baba akastarehe na mama, ikachupa mbegu ikaingia katika jidaru rahimi, ikataallaq na uterus, imekaa tauran baada tauri, steji baada ya steji. Ni mbegu ya uzazi, pande la damu, pande la nyama, ikavishwa mifupa, ukawa mwanadamu, ukazaliwa, ukaneemeka. Hiyo sio neema kutoka kwa Mungu? Umeishukuria nini? Siku gani umenyanyua mikono ukasema alhamdulillah? Mja mwema alikuwa anapita na kwenda msikitini, nasema fawajada rajulan muq'adan, akampata mtu ni mlemavu, mashlulu liyadaini warijlaini, amelemaa mikono na miguu. Kisha anaomba anasema, Allahumma ya Rab, ewe Mola wangu nakushukuru, laqad a'taitani lisanan dhakira, ya Rabbi nakushukuru sana. Tena nashukuru kwa kusema maneno gani? Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqi, namshukuru Mungu ambaye amenivua akaniweka mbali na matatizo mengi ambayo amewapa viumbe. Jamani, fikiria mtu ni mlemavu, magoti haya anasota, mikono mashlul, ameparalyze, amekaa kitako, anashukuru Mungu, anasema ya Rab, umenipa neema nyingi na umeniweka mbali na mambo mengi ambayo ni ya udhaifu umewapa waja wako, wamekuwa madhaifu, mimi sina. Mja mwema akashtuka, mimi nilikuwa na miguu yangu sijawahi kusema maneno haya, mimi nilikuwa na mikono yangu sijawahi kuyasema haya. Leo huyu anasema maneno haya kapata wapi? Akamuuliza, ya Abdallah, mimma afaka Allah, ewe mja wa Mungu, Mungu kakuweka mbali na kitu gani? Mimi naona balaa zote umekusanyiwa, wewe umepewa. Unasema Mungu amekuweka mbali. Kitu gani amekuweka mbali nacho? Akamwambia, ya fulani, laqad a'tani lisanan dhakira, Mungu amenipa ulimi wenye kumtaja mara kwa mara na kumkumbuka, wengi hawana. Wa qalban shakira, Mungu amenipa moyo wenye kumshukuru neema zake alizotupa, wengi hawana. Na pengine huku kukaa kwangu ni kheri yangu. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na huenda ukachukia jambo kumbe lina kheri nawe lile jambo. Na kwa hiyo aatani lisanan dhakira, amenipa ulimi wenye kumkumbuka, wa qalban shakira, na moyo wenye kushukuru, wa badanan ala albalai sabira, na amenipa mwili ambao unaweza kuvumilia misukosuko na maonjo ambayo Mwenyezi Mungu amenionja nayo, nimeweza kuvumilia. Hii ni kheri kubwa. Ikiwa huyu anashukuru hivi wakati Mungu amempa maonjo kama haya, mimi na wewe wazima tunapaswa tushukuru vipi shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu? Basi tunapaswa kuregesha shukurani kwa Allah na kuwa aufiya. Mwenyezi Mungu anasema kwa wale wenye kutekeleza mazuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa, piga mstari kilma awfa, waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Allah anasema wale ambao wanakuvoti Muhammad wajue kwamba wanamvoti Mwenyezi Mungu, wanaokusupport wanamsupport Mwenyezi Mungu, wanaokuunga mkono wanamuunga mkono Mwenyezi Mungu. Mkono wa Mungu uko pamoja nao, yani msaada wa Mungu pamoja nao, nguvu ya Mungu iko pamoja nao. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi, atakayesahau ihsani za Mungu ajue anajitendea uovu nafsi yake mwenyewe.
Waman awfa, na atakayetekeleza bima ahada alaihi Allah, mambo ambayo Mungu amekupa, umeahidi kumwahidi Mwenyezi Mungu na umetekeleza, fasayutihi ajran adhiman, Mungu anaahidi kumpa ujira mkubwa. Ndio maana ukamwona Mtume usiku anasali mpaka Bibi Aisha anamkamata hivi, anauliza umekufa Muhammad, mbona utikisiki? Ana wasiwasi. Mtume kitoa salamu, Aisha anamwambia ya Rasulullah, lima tasna'u hadha waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kwa nini unayafanya haya na Mungu amekusamehe dhambi zako zilizopita na zitakazokuja? Mbona unajitesa sasa? Kaa tu upumzike, rijlun ala rijli. Mtume alisemaje? Afala akunu abdan shakura, narudisha shukrani Mungu kwa kunisemea dhambi zangu na kunifungulia mambo yangu. Afala akunu abdan shakura, hii ni moja katika njia ya kurudisha nini? Shukrani. Adamu nisyani aljamil, sitaki kusahau yale mazuri yaliyonitendea Mungu kwa kunisamehe. Sio wote, kila mmoja aliosamehewa dhambi zake kama mimi. Ingekuwa sisi sasa hivi ungesema mie niachie tu sasa hivi kila kitu kwangu free, kwa sababu Mungu kanisamehe makosa yangu. Mtume narudisha shukrani kwa aina yake. Wapo watu waliomwahidi Mungu wakatekeleza, na sisi tupo tumemwahidi Mungu lakini hatujatekeleza. Sayyiduna Anas ibn Nadr, vita vya Badri alikuwa hayupo, yuko safarini. Alipokuja akasimuliwa mambo makubwa, anasikitika, kwani wenzetu walipokuwa wakiingia katika jihad wamehudhurisha nia zao na nyoyo zao. Yuko kijana amiri wake wa jihad waliokuwa katika sehemu za kambi, wamepiga kambi. Kijana huyu alikuwa karibuni anaenda kuposa. Amiri akamwambia, tumepata habari kwamba unaenda kuposa, nenda zako kapose, uoe, kambi kwa papa, thumma ud ilaina, kisha rudi uungane na jeshi, nenda katekeleze sunna. Yule kijana akasema, ya amiri, amiri wangu, raaitu lailata arruya, usiku wa jana nimeota ndoto. Ndoto gani? Nasema raaitu hauraa min huriyati aljanna, nimemwona huraini wa peponi, katika wale wanawake wa peponi, ndani ya ndoto nimemuona. Tena Mwenyezi Mungu ananiambia mpose huyu awe mkeo. Basi mimi kwa uzuri nilouona nasema ma raaitu ajmala minha, sijaona mrembo kama yeye. Kwa nini? Nasema yura mukhu saqaiha min warai lahmiha, naonekana ubongo wa miundi yake nje ya nyama yake. Mwanamke wa peponi kama vile glasi ukitia maziwa, maziwa unayaona kupitia glasini, na mwanamke wa peponi unaona kilichokuwa ndani ya nyama zake kupitia nje ya mwili wake. Nani hamtaki mwanamke huyu? Mwenyezi Mungu kawaita qasiratu tarf, yani hawatizami watu wengine kwa matamanio, wanamtizama mume wao tu. Lam yatmithhunna insun qablahum wala jan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban kaannahunna alyaqutu walmarjan, utadhani ni yaquti na marjani kwa uzuri na urembo waliokuwa nao. Wanawake hawa wa duniani tu, akitoka mrembo akikweli kweli hapo utasikia wengine astaghfirullah, wengine la ilaha illa Allah, wengine masha Allah, wengine fatabarakallah, kila mmoja aya yake. Anasema mmoja alipitiwa na mrembo katika washairi akasema, inna nisa shayatinun khuliqna lana. Mshairi likamtoka neno, kapita mrembo, anasema sio mrembo, lugha ya vijana wa Dar es Salaam, kimepita chuma, tuseme chuma kimepita, imepita chuma au mchuma, sijui bomba amepita, ndo nani hivyo hivyo tu. Anasema alipopita mshairi akasema, inna nisaa shayatinun khuliqna lana, anasema hakika wanawake ni mashetani tumeumbiwa sisi wanaume. Anasema huyu mshairi, sio mimi, mshairi anasema wa a'udhu billahi min sharri shayatina, anasema na mimi namuomba Mungu aniweke mbali na shari za mashetani. Maanake ashamchukua yule mwanamke, uzuri wake, kila kitu, fitna zake, ameshaondoka naye, anamtizama tu huyo huyo. Ndio maana wazee wengine wanasema twende tukaosheoshe macho, eti tukasafishe macho kwa kutizama wanawake, la bado ni wazee, hawaoni haya kusema maneno haya. Anasema inna nisaa shayatinun khuliqna lana a'udhu billahi min sharri shayatin.
Namwomba Mungu aniepushe na shari za mashetani. Yule mwanamke akasikia kauli ile, akarudi nyuma, akamwambia bali nisau rayahinun khuliqna lakum, wanawake sio mashetani, wanawake ni merehani. Unajua kuna mtu unaitwa mrehani, unanukia. Mwanamke kamjibu akamwambia sisi sio mashetani, anisau rayahinun khuliqna lakum, nisa ni merehani imeumbwa kwa ajili yenu nyie wanaume. Wa kullukum yashtahi shumma rayahina, na nyote mnatamani kuubusu mrehani. Muongo unasema sisi mashetani, sisi merehani, na kila mmoja katika nyinyi anatamani angalau aubusu mrehani. Ndio wanawake walivyo. Fitnatun nisa, fitna ya wanawake ndio ilipelekea kukata kichwa Sayyidina Yahya ibn Zakaria, mmoja katika wanawake mrembo, mwanamume anamtaka, anamwambia mimi ukinitaka mahari yangu ni mepesi sana. Kitu gani? An taktula nabiya Allahi Zakaria wabnahu Yahya, nenda kawaue mtu na babake. Kenda akakata kichwa, akamkata na msumeno kwa sababu tu apate kukubaliwa na mwanamke. Ndio shari zenyewe hizo. Basi anasema raaitu lailata albariha, usiku umepita nimeota hurul aini, Mungu amenionyesha, kanambia mpose huyu awe mke wako. Basi anasema wallahi ma raaitu ajmala minha jamalan wa bahaan wa husna, uzuri wa hali ya juu sijawahi kuona. Wallahi sirudi wala sina haja tena kwenda kuposa huko. Laalla Allah yarzuquni shahada, namwomba Mungu anipe shahada nife vitani akaniozeshe huyo hurul aini tena, nataka yule yule nilomuota katika usingizi huku tena basi mie. Akakataa kurudi kule. Wenzetu walikuwa hivyo, ikhwatal iman, wenzetu walikuwa wanayejua hayo jihad. Wakiambiwa habari za jihadi wanaona gharama kuondoka mbali na jihadi. Yarauna alhayata magharaman wa yarauna alhaya, yarauna almamata maghanaman wa yarauna alhayata magharaman. Kwao kufa ni faida, kuishi ni gharama tu. Basi Anas ibn Nadri akasema, kwa kuwa sikuwepo katika vita vya Badr, wallahi Mungu akitushuhudisha jeshi la makafiri siku ya pili, na muahidi Mungu, la yarayanna Allahu minna balaan hasana, Mungu ataona mambo kutoka kwangu. Ahadi hiyo ameiweka, na sisi tunaweka ahadi hizo. Mimi sina kitu tu, lakini Mungu akinipa nyote mtafurahi hapa mtaani kwangu. Mimi sina tu, lakini nitakujengeni madrasa, shule, hospitali, barabara nitakujengeni, mkinipa nitafanya maendeleo. Kila mmoja anatoa ahadi, na hizo ahadi Mwenyezi Mungu anazidhibiti. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, anasema kila kitu tunakiandika kwa sababu sisi tumewekewa malaika. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, unachokisema kinaandikwa. Sasa hiyo ni ahadi. Ni mara ngapi umetoa ahadi wewe ukaona tu ni mambo ya sahali sahali, kwamba nawapitisha tu njiani, nawadanganya tu, lakini baadaye mimi naendelea na yangu kama kawaida. Anas ibn Nadr anasema wallahi la yarayanna Allahu minni balaan hasana, Mungu atayaona makubwa mazuri kutoka kwangu katika midani. Mungu akapenda, zikapita siku, vikaja vita vya Uhud. Uhud ikatangazwa, Anas ibn Nadr iko katika vita. Walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu idh tahussunahum biidhnihi hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Haya yote ni aya zimeshuka katika vita vya Uhud. Walimuasi Mtume wakaambiwa msishuke katika jabali, wakashuka. Kaeni mtukishinda tukishindwa, wakakaa. Lakini baada walipoona watu wanaokota ngawira wakaanguka na wao kuokota ngawira, wakashuka, wakabakia watu wachache tu, Abdullah ibn Jubair na watu 10. Kipigo kikaanza hapo, Waislamu wakapigwa kipigo kikubwa, na Mtume akapata tabu sana sallallahu alaihi wasallam, akajeruhiwa uso wake, meno akavunjika, kaanguka katika shimo mpaka ikaenea, laqad mata Muhammad, amekufa Muhammad. Maanawiyatul jaishi ikavunjika kabisa, watu wakawa wanajikimbilia ovyo, hawajui wanakwenda wapi.
Watu wote wanakwenda huku, makafiri wanawaandama na kuwapiga Waislamu. Sasa watu wanaelekea huku, Anas ibn Nadri anaelekea huko wanakotoka wenzake. Leo alyaumu yaumul wafa, alyaumu yaumul wafa, leo ni siku ya kutekeleza ile ahadi aliyomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Saad, ila aina ya Anas, unakwenda wapi? Watu wanakimbia huku, unaenda huku, hatari huko, unakwenda wapi? Akamwambia ya Saad, niache, niache, innani ashumu raihata aljannati duna Uhud, hapa nilipo nasikia harufu ya pepo, sisikii harufu ya Jabal Uhud wala kitu chochote, niache. Anasema siku hiyo alionekana anavyopigana, anapigana kwa njia ya kistaili yake haijawahi kuonekana. Faqatala hatta qutil, akapigana mpaka akauawa katika vita hivi. Baadaye Waislamu walipokuwa wanawatafuta wenzi wao hawakumtambua jinsi alivyopigwa kwa panga na fumo, uso umeharibika, huwezi kujua ni sura ya nani. Nasema arafathu ukhtuhu bibanani, dada yake ndo alikuja kuona alama katika vidole vyake, akasema huyu ndiye ndugu yangu Anas ibn Nadr. Mungu ataacha hivi hivi mambo haya? Hawezi kuacha hivi hivi Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu, minal mu'minina rijalun, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Minal mu'minina rijalun, Allahumma ij'alna minar rijal. Minal mu'minina rijal wa minar rijali abtal, ndo hao. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Nini wama badalu tabdila? Sababu kuna wengine uahidi wakaona mambo yamewazonga wakabadilika, wakaona hapa. Nasema Sheikh Bishir Yuzkar, alikuwepo tajiri mmoja akahudhuria mhadhara wa darsa ya zaka. Sheikh anapiga viboko, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Tajiri anasema miaka 10 sijatoa zaka, matatizo. Yauma yuhma alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa dhuhuruhum dhuqu ma kanastum li anfusikum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu. Tajiri anasema yeye itakuwa taabani. Akamwita chief accountant wake, unasikia habari hizo? Miaka mingapi hatujatoa zaka? Miaka mingi. Sheikh akasema una deni lazima ulipe miaka yote ambayo hujatoa zaka. Akamwambia hebu piga hesabu, tunadaiwa ngapi? Chief accountant akapiga hesabu, akapiga hesabu, akapiga, akamwambia bosi, mamilioni ya fedha. Mathalan akamtajia tunatakiwa tutoe bilioni 5, 6, 7. Alipozikamata hivi sema inshallah mwakani tutatoa. Kaahirisha pale pale mapesa yote haya zaka. Wama badalu tabdila. Ndio maana Mungu anasema hawabadiliki. Hizi zote hizi ziende kwa watu tu. Eti zaka. Mwakani inshallah, mwakani. Angalia watu ambao walitoa ahadi hata kama ni roho zao. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wameuza roho zao kwa ajili ya kuinunua pepo. Hata kama ile ahadi yao ni roho kutoka, watataka waitekeleze hivyo hivyo maadamu wamemwahidi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itizame ile picha nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anawasifu wenye kutekeleza ahadi zao. Yufuna bin-nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna alwafa, wanatekeleza nadhiri ameweka, lazima atatekeleza kwa sababu anajua Mungu ananidai. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kisha wanasemaje? Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi tunakulisheni kwa sababu tunataka radhi za Mungu, hatutaki shukrani kutoka. Ukishukuru tena usishukuru mwenyewe tu, lakini sisi kwa hakika tunataka radhi za Mwenyezi Mungu. Wafaa tunafanya yufuna bin. Basi Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi, wamesadikisha yale waliomuahidi Mwenyezi Mungu. Faminhum man qada nahba, wapo ambao wamemaliza wakati wao wameshaondoka. Wa minhum man yantadhir, wapo wengine wanasubiri. Wama badalu tablila. Picha hii ibadilishe kidogo upande mwingine utaona. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Na wapo miongoni mwao hao wanafiki waliomwahidi Mungu. Wapo wanafiki walimwahidi Mungu, kwa maana yeyote ambaye ameahidi Mungu alafu asitekeleze anaingia katika wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli, Mungu akitupa fadla zake, na fadla ni pesa, fadla ni mali. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, ni riziki, tafuteni riziki. Basi wapo walimwahidi Mungu, Mungu mimi nikipata hii Madina yote nitailisha mimi, nitafanya hivi, nitatoa zaka, nitajenga misikiti, nitachimba visima, nitajenga hospitali. Waliahidi hao, Mungu ameandika ahadi zao. La in atana min fadli lanasaddaqanna, katoa taukidat, lam ya taukid na nuni mwisho ya taukid, lanasaddaqanna wa lanakunanna. Haya yote ya nini? Wewe mnafiki anayezungumza. Lakini Mungu akawa falamma atahu min fadli bakhilu bihi, wakawa na ubakhili. Na ubakhili ni ugonjwa. Ayu da'in adwa min albukhl, ni ugonjwa gani ulikosa tiba kama ubakhili? Ni ugonjwa gani hauna dawa kama ubakhili? Yule mabukhalai wa Iraq mmoja alikuwa hata chakula anapokula anafunga milango. Siku hiyo anamwambia mtumwa wake, hati ta'am, ama hati ta'am wa aghliq albab, lete chakula alafu funga mlango, lete sahani alafu funga mlango. Mtumwa wake akamwambia, ya sayyidi, hadha khata, bosi wangu umekosea katika kuzungumza. Nimekosea nini? Nasema sema aghliq albab wa hati ta'am, sema hivyo, funga mlango, lete chakula. Kumbe na yule mtumwa naye anakitaka hicho chakula. Sasa yule anamwambia lete chakula, funga mlango, maana yake alafu ale peke yake. Sasa mtumwa wake anamwambia sahihi useme funga mlango. Sasa akifunga kwanza chakula kitakujaje? Atakula yeye. Walikuwa wanajulikana kwa ubakhili. Hasa mwingine anasema nimeshuka katika nyumba ya bakhili mmoja na njaa, nataka kula lakini hanikaribishi. Nikaona nimtajie kidogo habari nzuri nzuri, pengine atanambia basi karibu njoo. Nikamwambia marartu bi ahli baitika, nimepita nyumbani kwako. Kapiga tonge, ananiambia kadhalika kana tariquk, njia yako ndio hiyo hiyo ulikuwa umepita, tusija kutuma mie. Napiga tonge. Anasema raaitu mraatak, nimemuona na mkeo, hiya hubla, ana mimba ujauzito. Kaambia satalidu yauman, mjamzito atazaa siku moja lazima, una haja kuniambia habari hizo. Akamwambia laqad anjabat, ameshazaa. Akasema la budda laha min dhalika, lazima mwenye mimba ataizaa. Tuliona nani miaka 5 anakaa na mimba, anapiga tonge tu. Anamwambia mata ahadu tiflaini, mtoto mmoja kafa. Yule bwana alipoambiwa kufa hakushtuka, akapiga tonge lingine, kisha akamtizama akamwambia ma kana ala ummihima liturdi athnaini, asingeweza mama yao kuwanyonyesha watoto wawili, bora mmoja alivyokufa. Tonge mtu ubakhili mpaka yule bwana anashangaa, kila akiongeza lengine yule bwana anampa lengine. Akamwambia wamata al-akhar, hata mwingine naye amekufa. Watoto wote wawili wamekufa. Anaona yeye watoto wao wamekufa. Akamwambia hazan, akamwambia ma kana liyabqa ba'da akhi, kamfuata ndugu yake akhera, asingeweza kuishi peke yake. Tonge mtu. Kisha anamwambiaje wamatatil hata mama yao kafa, mkeo kafa, hushutuki. Anasema hazanan ala waladaiha, kawa na huzuni kubwa watoto wake, ndio maana naye amekufa. Wallahi la dhuktaha ya arabi, huonji chakula changu na kuapia ewe bedui. Anaapa. Naogopa tusiwe miongoni mwa Waislamu mabakhili kama huyu bwana. Ramadhani unaingia chumbani na mkeo, mnatia funguo pole pole, mnaanza kula. Weka nje, Waislamu walikuwa wanapita njia wakaribishe, japokuwa siku hizi misamiati inasema karibu ni ada tu, sio kwamba ukisikia uje tu, maanake watu mpaka wanafika hadhi hiyo. Yule bwana yule usimwambie karibu, ukimwambia anakuja kweli.
Sasa afanyeje? Mshamwambia karibu. Ugonjwa mkubwa tuliokuwa nao leo, ugonjwa wa ubakhili. Tembeleeni watu wakubwa wakubwa, matajiri. Ugonjwa mkubwa leo tuliokuwa nao, ubakhili. Ubakhili. Basi huyu mtu aliruzukiwa alichokitaka Mungu amruzuku. Falamma atahumullahu min fadli bakhilu bi, wakafanya ubakhili. Tena Mwenyezi Mungu hakuacha hivi hivi, anasema faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna, akawapiga mihuri ya unafiki katika nyoyo zao mpaka siku atakapokutana na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kapigwa mihuri kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubakhili wao, na walimuahidi Mungu mambo ambayo baadaye hawakutaka kuyatekeleza. Kwa hiyo tizama, ndugu yangu Muislamu, kuna mambo umemwahidi Mungu mpaka leo hujayafanya. Ujue kama picha hii inakuchukua, na ukiyatekeleza ulomwahidi Mwenyezi Mungu, picha ile ya kwanza itakuchukua na ujira wako utakuwa mkubwa. Na vipi tumtekelezee Mtume sala sallam mambo yake na tusisahau mazuri aliyotufanyia? Kuangalia mwenendo wa Bwana Mtume, kushikamana na sunna zake, sera zake, kufahamisha Mtume maheri aliyokuwa anatufahamisha. Hivi tutakuwa tunamuenzi Bwana Mtume, kuchukua tabia zake, kaifa kana khuluqu, tunamuenzi Bwana Mtume, na yale aliyoyaacha yote akawa anatamani kuyafanya, sisi tukawa tunayafanya. Abu Bakri siku moja alipokufa Mtume alitangaza, kaambia Waislamu, man kana lahu inda rasulillahi dainun falyatina, yeyote ambaye alikuwa anamdai Mtume na aje. Jabir ibn Abdullah akenda, watu wakashangaa, Jabir unamdai Mtume? Akasema Abubakar siku moja, kunna namshi maa rasulillah, ilikuwa tunatembea mimi pamoja na Mtume. Akaniambia, ya Jabir, lau jaa malu lbahrain, Jabiri, kama pesa kutoka Bahraini zitakuja, laqasamtuhu laka, nitakugawia, wa ataituka kadha wa kadha wa kadha, alafu nikupe kadha na kadha na kadha. Mtume aliniambia hivyo, akaishi, mali haikuja mpaka alipokufa Mtume, mali haikuja. Kwa hiyo hii Mtume aliniahidi, na lau ingekuwa imefika mali angenipa, lakini Mtume kaondoka. Kwa hiyo wewe umetaja wanaokuma wanamdai Mtume, wewe wakufuate, nimekuja. Akasema kweli, njoo. Kafungua kapu limejaa dirham, akamwambia chukua ewe Jabir, piga mbizi mikono yako. Akachukua, akahesabu dirham, kapata 500. Jabir akaondoka, furaha imemjaa. Na Jabir aliachiwa watoto zaidi ya 7 wa kike ya wale ndugu zake kutoka kwa babake alikufa katika vita vya Uhud. Akamwambia njoo, unaenda wapi? Akamwambia si ushanipa? Akamwambia la, Mtume alisema la ataituka kadha wa kadha wa kadha, khudh mithlaiha, chukua tena mara mbili ya hilo ulochukua, kwa sababu kuchunga ile neno la Mtume kadha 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 mara tatu. Mtume alisema Mtume alisema mara tatu, basi chukua mara tatu. Jabir akachukua 500 nyingine, 500 mbili, akaondoka na 1500 pale pale. Nini pupa ya kutekeleza aliyoahidi Mtume, hata yale maneno kadha kadha kadha. Sahaba walikuwa hivyo. Sahaba alikuwa anamsikia Mtume juu ya mimbar anasema ijlis, wale watu wenye kukata shingo, watu kukata shingo manake kuja kuchelewa Ijumaa alafu kataka safu ya mbele wakati wa Ijumaa. Basi Mtume anamwambia ijlis, kaa. Kuna mmoja yuko nje huko kakaa yeye tena, kakaa pale pale mpaka Mtume maliza kuhutubia. Sema wewe umekalishwa na nini hapa? Hiyo kauli hujaisikia ijlis? Nani ameitoa? Mtume. Sijelana ikanishukia kukhalifu amri ya Mtume. Najuaje mie kama naambiwa mie usiambiwe mie, lakini nimesikia ijlis fajalastu. Basi kadha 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 mara tatu, chukua Jabir. Akachukua Jabir. Mfano huu ni mfano wa kumwenzi Mtume, adamu nisyani aljamil. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alisikia kwamba katika historia Mtume alipokuwa anatoka Maka kwenda Madina alifuatwa na Mwarabu mmoja anaitwa Suraqa ibn Malik. Mtume akamwambia Suraqa, irji, rudi, wakaanna aswirata Kisra baina yadaika, unaona bangili za Kisra umezihodhi wewe, rudi utazipata bangili za Kisra za dhahabu, maanake mali za Kisra utakuwa nazo wewe. Kisra imperatori ilikuwa kubwa wakati huo, Powerful country ambayo powerful daula ambayo wakati huo inaongozwa na Wakisra. Mtume anasema zile ngawira, bangili zao, dhahabu zao utazipata wewe, nenda zako, usiwe na tamaa ya ngamia wawili watatu hao. Basi Suraka akarudi, anaishi Suraka anasilimu. Imepita miaka zaidi ya 15 mpaka Umar ibn al-Khattab alipotawala, alipokuwa amiri khalifa, ikawa Madain imevunjwa, iftutiha almadain, watu wakafungua mji huu ukawa dola ya Kiislamu. Kisra akapigwa vita, ngawira zikachukuliwa zikaletwa Madina. Watu wamesahau mambo yaliyotokea kati ya Saidina Muhammad na Suraka ibn Malik. Zikaletwa bangili za Kisra, Omar akazishika, machozi akamtoka, akafikiria Mtume alivyozisema bangili zile. Akauliza, aina Suraka, yuko wapi Suraka ibn Malik? Akaambia huyu hapa Suraka. Unakumbuka Mtume alikwambia nini? Mwenyewe kasahau, lakini anamkumbusha Mtume alisema bangili za Kisra zitakuwa mikononi mwako, hizi hapa zichukue kama alivyoahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka imepita, bado wanayo tu katika akili zao kwa kumuenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yazid ibn Sakan katika vita, Mtume anauliza man yarudduhum anni walahu aljanna, ni nani atawarudisha nyuma hawa makafiri atapata pepo? Anasema ana ya Rasulullah, mimi niko tayari. Akawapiga vita mpaka wakawa mbali na Mtume, mpaka akapigwa upanga, anfasuhul akhira zikaanza kutoka, Waislamu wakambeba. Mtume akasema mwekeni katika magoti yangu, akalazwa katika magoti ya Bwana Mtume. Mtume akanyanyua mikono mbinguni akasema Allahumma inni ushhidu anna Yazid ibn Sakan qad waffa, ya Rabbi, nashuhudia kwamba huyu ametekeleza wafa, alwafa. Na sayyidul awfiya ni Bwana Mtume Muhammad. Ya man lahu alakhlaqu ma tahwa alula minha wama yataashaqu alkubarau zanatka fi alkhuluqi alazim shamailun yughra bihinna wa yula'u alkuramau walau anna al-insana takhayyara millatan ma ikhtara illa dinaka al-fuqarau المصلحون أصابع جمعت يدا هي أنت بل أنت اليد البيضاء فإذا خطبت فللمنابر هزة تأر الندي وللقلوب بكاء وإذا رحمت فأنت أم أو أب هذان في الدنيا هما الرحماء وإذا أعطيت العهد أو وفيته الوفاء وإذا أعطيت العهد أو وفيته فجميع عهدك ذمة ووفاء وإذا غضبت فإنما هي غضبة للحق لا ضغن ولا شحناء يا من له عز الشفاعة وحده وهو المنزه ما له شفعاء عرش القيامة أنت تحت لوائه والحوض أنت حياله السقاء. إذا أعطيت العهد ukitoa ahadi ewe Muhammad au wafaitahu au ukitekeleza, fajamiu ahdika dhimmatun wa wafau, ahadi zako zote. Na huyu ni Shauqi, Ahmad Shauqi, ambaye siku moja aliona makala katika gazeti kati yake na Hafidh Ibrahim, akasema Muhammad Hassanin Heikal ameandika Shauqi wa Hafidh, yani washairi wetu wakubwa Shauqi na Hafidh. Shauqi akaona mimi mshairi mkubwa, naye kwa sambamba na Shauqi na Hafidh Ibrahim, na wapo watu wanakuwa ni simba, lakini wakiwekwa pamoja na chui wanaona sio saizi yangu huyu, au mimi wanaweza kusema mimi fulani heavyweight nanipa huyu. Ndio Shauqi alipowekwa na Hafidh Ibrahim akasema alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu in qila hadha as-sayfu khairun min al-asa, asema hamuoni kama upanga unaondoka heshima yake unapoambiwa huu upanga ni bora kuliko bakora. Hamuoni mtu eti anautangazia upanga ulikokuwa mkali kuliko bakora? Kweli upanga una haja ya sifa mbele ya bakora?
Ndo Shauqi ni upanga, Hafidh Ibrahim ni bakora. Na Hafidh Ibrahim akasemaje? Auda'tu lilinsani walkalbi wadi'atan fadayya alinsanu walkalbu hafidh, nimeweka amana ailinde mbwa na binadamu, binadamu akaitupa amana, mbwa akailinda. Hafidh kajitaja Hafidh Ibrahim, walkalbu hafidh, na mbwa akailinda amana. Ndio washairi wetu ambao leo tunajidai na wao walivyomsifu Bwana Mtume. Anasema idha a'taita al-ahda au wafaitahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u. Ndio ahadi za Bwana Mtume. Alwafa'u ma'a nnas, kutekeleza yale ambayo umeahidiana na watu. Allah anasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi kati yenu na msisahau mazuri mnayotendeana, kwa sababu itaulizwa siku ya Kiyama. Inna samaa wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula, yataulizwa haya siku ya Kiyama, ilikuwaje kati yako wewe na watu? Na hakuna watu leo ambao hawana ahadi kama Waislamu. Hakuna watu ambao wana maneno makubwa waliofundishwa juu ya ahadi kama Waislamu, na ndio wenye kuzitupa. Kuna baadhi ya nchi wanasema ukimwita mtu Mswahili anakupiga vita. Mimi mara ya kwanza kwenda Burundi, wakasema Burundi ukiitwa Mswahili pigana, kwa sababu Mswahili anasema muongo, mwizi, sifa zote. Wewe unaniita mimi Mswahili wewe? Unaniita mimi Mswahili? Kwa maana gani? Wameona kwamba ndio sifa zote ambazo hazistahiki zinao Waswahili. Mazingira mengine wanajijengea watu wenyewe. Hakuna watu ambao ni wastaarabu kama sisi, lakini akhlaq zikipotea watu wanaondosha ustaarabu wao. Nitakuja siji naahidi hutekeleze ahadi zako. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu ni akhlaq, zikiondoka akhlaq nao wanaondoka. Ahadi kati yako wewe na watu, utekeleze yale yote ambayo umeahidi kwa watu, ukipata fursa ya kuyatekeleza hayo. Alwafau ma'a man ahsana ilaik, utekelezaji wa ahadi na kutosahau mazuri ya aliyekutendea mazuri, hata kama ni kafiri. Bwana Mtume alifanyiwa mazuri na kafiri mmoja anaitwa Abul Bukhturi ibn Hisham. Walipokaa katika pango muda wa miaka mitatu, hawauziwi, hawanunuliwi, chakula hawapewi, mpaka watu wakala majani ya mti. Abul Bukhturi ibn Hisham akachukua ngamia usiku usiku, amemjaza chakula, na yeye ni kafiri, anamtafuta Muhammad, anamwambia chakula hicho chukua Muhammad. Hawa nadhani nitashirikiana nao, ni kuoneni wenzangu mnakufa njaa hivi hivi, haiwezekani. Chakula kula, ngano nampa, tende nampa, samli nampa. Unadhani Mtume atasahau khairi hii hata kama imetoka kwa kafiri? Siku ya pili hivyo hivyo anamtafuta Muhammad na ngamia wake anampa. Siku ya vita vya Badri uliposimama, Mtume alitangaza, man adraka Abal Bukhturi ibn Hisham fala yaqatilu, akimuona mtu Abul Bukhturi ibn Hisham asimpige vita, asimuue. Akabainisha kwa nini, innahu kana ma'ana fi Makkah wa lahu mawaqifu kadha wa kadha wa kadha, tulikuwa naye katika pango kule, alituonyesha mwendo huu na huu na huu, kwa hiyo mtu asimguse. Waislamu wakawa wanapiga na vita, wakimuona Abul Bukhturi wanamkwepa. Yuko vitani, yuko upande wa makafiri, kusilimu sitaki, lakini na chakula nakupa Muhammad. Mtume akachukua upande ule, wako vitani na Waislamu, yeye anawapiga Waislamu, Waislamu wanamkwepa mpaka anashangaa, mbona hawanipigi hawa? Anauliza yule mwenye kupigana, we mbona unipigi mimi? Ngambia laqad nahana Rasulullah, Mtume ametukataza tukupige wewe. Mimi? Ngambia ndio, kwa sababu ya mambo kadha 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 kadha. Asema basi na huyu ndugu yangu msimpige, mwacheni. Ukamwambia la, Mtume katuambia wewe, hajatuambia yoyote mwingine, wewe peke yako tu, na nataka na yeye wengine wasipigwe. Asema basi na mimi nitakupigeni. Kaambia wewe tupige, kisi hatukupigi vita. Wakanyanyua upanga, ikawa anampiga yule alikuwa anamkwepa. Basi mpaka upanga umefika katika shingo yake Muislamu, akanyanyua upanga akampiga kisu, akampiga panga Abul Bukhturi akamuua. Lakini akaja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, nimekhalifu amri yako. Nini umesema tusimuue Abul Bukhturi? Mimi nimemuua.
Akamwambia ilikuwaje? Akamwambia walaula annahu kada yaktuluni lama qataltuhu, na ingelikuwa yeye hakuwa karibu kuniua nisingemuua, lakini alikuwa ananiua mimi ya Rasulullah, imebidi nimuue yeye. Akamwambia Mungu atakusamehe. Lakini aliona ihsani Mtume, aliona maarufu, akawa ni mwenye kuyalinda yale, asiwe ni wenye kuwa mtovu wa shukrani. Adamu nisyani aljamil, kutosahau mazuri. Ma man ahsana ilaik, kuna watu wamefanya ihsani kubwa kwako wewe. Unawajua nani hao? Waalimu wako, mashekhe zako. Imam Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal anasema kuntu, wanasema ma numtu lailatan illa wa ana astaghfiru lishafi'i, sijalala usiku wowote isipokuwa nilikuwa nikimwombea msamaha Imam Shafi kila usiku, kwa sababu Imam Ahmad ibn Hanbal alipopata elimu mwanzo, alipokwenda Maka alimwona Imam Shafi katika zawia, katika kursi yake anatoa elimu. Kenda yeye na Yahya ibn Ma'in wamekaa pale, watu wengine wanazungumza, anambia nyamazeni, likikupiteni neno kwa huyu mtu naogopa msilipate tena mpaka siku ya Kiyama. Basi anamwombea dua kila usiku. Bali Imam Abi Hanifa alikuwa anasema kuntu ad'u lihamada, nilikuwa nikimwombea dua mwalimu wangu Hamada kabla an ad'u liwalidayya, kabla sijawaombea dua wazazi wangu wawili. Anamwombea dua mwalimu wake kabla ya wazazi wake wawili. Bali wanafunzi wa Ahmad ibn Hanbal walikuwa wanapinga, wanafunzi wa Abu Hanifa walikuwa hawanyoshi mguu. Mmoja alikuwa hataki kunyosha mguu upande wa nyumba ambayo mwalimu wake ni nyumbani kwake huko, na baina yake na baina ya mwalimu wake nyumbani kwake mitaa 7 unapita, lakini kunyosha mguu upande huo alikuwa haridhiki. Kwa sababu ya nini? Adamu nisyani aljamil, mazuri aliyotendewa na mwalimu wake. Wewe hujawahi kutusikia sisi tunapita misikitini tukiwatukana mashehe waliotusomesha, tukiwatukana walimu waliotupa elimu? Kama wana machafu, wana mabaya yao, Mungu ndio atatawala malipo yao. Sisi tunawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, sio tunapita tunawakashifu. Ali ibn Abi Talib anasema man allamani harfan sirtu lahu abdan, atakayenisomesha herufi moja mie mtumwa wake. Inshaa baani wa inshaa a'taqani, akipenda ataniuza, akipenda atanitoa huru. Amenisomesha alif. Wamekupa mambo makubwa. Almuallim, qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula, mwalimu anakurubia daraja ya utume kwa sababu ni mrithi wa Bwana Mtume Muhammad. Sasa mpe yale yaliokuwa mazuri yote, mrudishie kwa kutosahau uzuri. Lakini leo katika watu waliosahauliwa hasa walimu. Akionekana mwalimu hali yake nzuri, anavaa koti zuri, huyu si mcha Mungu, huyu dunia huyu. Anaendesha gari, anasema huyu hayumo kabisa. Ana nyumba nzuri, anasema huyu kazi yake kuiba tu. Mpaka mwalimu aonekane ana kanzu ina viraka viraka vimelenga katika makalio yake, akisalisha watu, watu wanatizama yale maraka mawili. Akitoka nje viatu vyake kimoja cha buluu kimoja cha grini, ndivyo anavyovaa, vimekatika huku nyuma kwa sababu ya mwendo anaokwenda mrefu. Ndio mwalimu bora huyu, mcha Mungu huyu barabara, huyu barabara. Kofia yake imetoboka hapa, kichwa chote imestiriwa tu hivi kaikunja, lakini kama ataitoa hivi hapa pote pako wazi. Huyu barabara, huyu barabara. Walimu, hata walimu wa skuli, hata walimu wa madrasa, walimu wao ndio wamewekwa nafasi ya mwisho. Wakati huwi mtu yoyote kabla hujapita kwa mwalimu wewe. Imam Shafi anasema ukienda mahali hakuna watu wawili, hama. Hamna mwalimu, hamna daktari. Ukienda mahali hakuna watu wawili hawa, hama, tafuta mji mwingine, kwa sababu ni umuhimu sana uwapate hawa. Mwalimu anausafisha moyo wako, anaelewa roho yako, na daktari anautibu mwili wako. Watu muhimu. Basi waliokufanyia ihsani walimu wako na wazazi wako usiwasahau. Leo kuna watu wanawabeza mpaka wazazi wao, wanaona haya kuwa introduce mbele ya watu. Amekuwa profesa na ma PhD, amekuwa doktor na majisteri zake. Huyu ndo baba yangu au mama yangu, meno yametoka yote. Unauliza nani huyo? Buda mmoja hapa jirani kidogo kaja kututembelea. Kumbe mamake, lakini hataki kusema mbele ya watu. Kwa sababu gani? Anaona atatiwa, wewe ndo umezaliwa na kibaba hichi au kimama hiki, inaonekana upuuzi.
Na katika safari ya mwisho ya wafaa, ma man qabaltahum fi rihlatika al-umuriyya, wale wote uliokabiliana nao. Kama ulikuwa unasafiri, kiti hichi yuko mtu akakufanyia wema, usimsahau. Unasafiri na mtu katika safari yako akafanya wema, usimsahau, mlipe wema wake. Ulikuwa madrasa na wanafunzi wenzako, classmate wako, usiwasahau. Wafanyikazi wenzako, usiwasahau wema wao. Hizi zote ni tabia ambazo leo zimekuwa mwiko, hatutaki kuzichukua Waislamu, wakati Mtume alikuwa hazisahau abadan. Na mtu muhimu ambaye usimsahau, mke wako nyumbani au mume wako kama we ni mwanamke, usisahau mazuri yake. Kuna kisa tarifa kimetokea wakati wa Saidina Umar. Alikuja bwana mmoja, kwa sababu mkewe kanyanyua sauti nyumbani, wanazungumza, sauti ya mke ikawa juu kuliko ya mume. Akaondoka anakwenda kumshtakia Umar. Alipofika anagonga mlango, anasikia Saidina Umar sauti yake iko chini, mkewe sauti iko juu mara mbili ya ile sauti ya mkewe. Akapiga bautani akarudi. Umar alipofungua mlango anamwona huyo anakwenda, akamuita, mbona unakwenda? Akaambia, basi matatizo yangu yametatuka. Kwa nini? Nikamwambia nyumbani kwangu niliondoka, mke wangu sauti iko juu, nimekuja kumshitaki, nimekuja hapa nimekuta mkeo naye kama vile vile mke wangu sauti yake iko juu na we mwenyewe uko chini. Sasa nimeona hata nikikwambia utanisaidia na nini? Na sote kumbe tuna matatizo hayo hayo. Saidina Umar akamwambia, sikiliza, naha taghsilu baiti taknusu baiti taghsilu thiyabi taghsilu auladi tatbakhu li ta'am. Huyu ananifanyia mangapi? Nyumba anaikosha, nyumba inaisafisha, anaipiga deki, nguo ananifulia, ananipikia, ana chakula kizuri ananifanyia mengi mazuri. Nikienda nyumba inanukia, nikienda nyumba imepambwa. Kwa nini leo nisitahamali hata mara moja kunyanyua sauti yake juu yangu? Tahammal kidogo. Lakini Umar kayataja mambo, ananipikia, ananifulia, anakosha nguo zangu, anapiga deki nyumba yangu, vyakula vitamu vitamu, na siku nyingine nikienda na ni surprise na vyakula ambavyo sijawahi kula. Ndio wake zetu wanavyotufanyia hivyo. Mangapi mazuri wanatufanyia sisi, ambayo wallahi mtu anaondoka nyumbani, mama anamhusia, taahadi wakta taami, chunga wakati wa chakula mumeo. Taahadi wakta manami, wakati wa kulala uchunge vizuri, kitanda kitandikwe vizuri. Tawaqa, angalia macho yake vizuri. La taqaw ainuhu minki ala qabihi, asikutizame we uko katika mandhari mabaya, jipambe, jirembe kila mara. Yote haya wanafundishwa, wanakufanyia we, hutoi shukrani hata siku moja, na bali we unaona we ndo ufanyiwe yale, lakini wewe hufanyi. Yeye kama atavaa vizuri kwa ajili yako, we huvai vizuri kwa ajili yake. Na Abdullah ibn Abbas alikuwa akitoka msikitini anaenda mahali kuna mto, anaweka kilemba chake vizuri, anajiweka vizuri, smartness. Wale wanamwambia unafanya mambo ya kiwanawake. Abdullah ibn Abbas sahaba mkubwa wa Mtume, sasa unajiremba remba nini? Wanamuuliza, anawaambia nyie hamujui, Mwenyezi Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanastahiki kufanyiwa yale ambao wao wanastahiki kutufanyia. Inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana hiya li, mimi napenda nijipambe kwa ajili ya mke wangu kama vile mimi ninavyopenda yeye ajipambe kwa ajili yangu. Wewe sasa hivi ukienda ukimwona mkeo amependeza, ameshapika futari, na hasa mwezi wa Ramadhani, wanawake wanatakiwa wakati huu wa Ramadhani huu wao wameshamaliza, wameshapika, wameshaweka kila kitu, basi amepaka lipstick kidogo, ameweka wanja kidogo, amepiga deki uso kidogo, hapa podari 10, hapa 20, anakusubiri wewe ukifika tu anacheka kwa tabasamu zuri. Ndivyo inavyotakiwa. Ukifika si utafurahi? Na wewe unatakiwa pia umfurahishe, uvae vizuri, uwe unanukia vizuri, sio unanuka. Akikutegemea hivi wewe unakimbia kimbia kidogo, unakimbia. Hapana, Muislamu ni nadhifu, wallahi alazim. Kuna baadhi ya watu ndoa zinavunjika kwa sababu ya usafi tu, kwa sababu yeye analala hata mguu hata kikukosha, lakini mwenzake anataka awe anang'ara daima. Wewe mbona hufanyi? Kuna mambo mengi yanakosekana. Sayyidina Uthman ibn Mad'un alikuwa amekuwa yeye na ibada ibada na yeye, hata kusikia habari ya starehe za nyumbani. Mtume siku moja ameingia nyumbani kwake akaona wanawake wanazungumza na Bi Aisha, mwanamke mwenzao, lakini yuko bibi mmoja kakaa akajiinamia. Mtume akauliza, Aisha, mbona mwenzenu yuko hivi?
Akamwambia mkewe, nduguyo huyo Uthman ibn Madhun ni ndugu wa Mtume kwa kunyonya. Akamwambia na nini? Hatujui, sisi tunamuona tu hayupo, yupo hadhir. Akamuuliza una nini? Bibi Aisha akampa jibu Mtume, akamwambia kumbe Uthman ibn Mad'un ni mtu wa ibada nyingi kama sisi, tasbih mpaka kitandani bado unazo tu, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ule sio wakati tena, wakati wa kutoa haki. Mtume akasema fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kila kitu kipewe haki yake. Wewe unapanda na misahafu mpaka kitandani. Sasa hivi ni wakati wa kufanya mambo mengine, na ile ni ibada, ni moja katika ibada. Na makompyuta haya, malaptop, mtu mpaka kitandani anayo, tuna mahesabu. Akiguswa hivi, subiri, mimi kuna mambo muhimu hapa. Mambo muhimu wallahi ni mke wako, sio hayo makompyuta yako. Hayo mambo muhimu. Basi Mtume sala salam akajua tatizo la Uthman ibn Mad'un. Tatizo lake nini? Sema yaqumu lailahu wa yasumu naharahu. Usiku anafunga, usiku analala, anaamka kisali tahajudi, akiamka kafunga. Huyo mke hana time naye. Mtume akasema sawa. Wakaonana barabarani siku moja. Tizama hekima za Bwana Mtume alivyokuwa fundi wa kusema. Ama laka min qudwa, kamuuliza Uthman, wewe huna kigezo wewe? Akamwambia naam, nacho kigezo. Kigezo chako nani? Akamwambia anta ya Rasulullah, ndio kigezo chako. Akamwambia sawa. Ataqumu layl, unasimama usiku? Akamwambia naam ya Rasulullah, usiku nasimama. Atasumu nahar, mchana unafunga? Akamwambia naam ya Rasulullah, zote hizo nafanya. Mtume anataka kuhakikisha, lakini angalia hiyo siasa alomuuliza, hawezi kujua nini anataka kumuuliza. Kuna watu tumeshindwa siasa ya kuhukumu kesi. Maadamu kaja chozi linatoka mara nne nne, huyu mkweli tu. Usihukumu kwa machozi, huwezi kujua haki kwa machozi. Anasema bibi mmoja analia, anakuja, mume wangu kanipiga yeye, mtu muovu. Anasema makweli huyu anampiga mkewe, muovu kweli kweli. Nini? Angalia jicho lake, kamtoboa mpaka jicho. Maluni huyu anatoboa watu macho. Wakizunguka wakaenda kwa huyo mume, yeye katobolewa mawili. Sasa sio muwe na haraka ya kuhukumu, huyu katobolewa moja, kumbe yeye ndo alianza kumtoboa mwenzake mawili, yote mawili hana. Machozi sio dalili ya ukweli. Mtume anamuuliza, huna kigezo? Naambia nacho ya Rasulullah. Kigezo chako nini? Usiku unalala unaswali? Kaambia naam. Mchana unafunga? Naam. Akamwambia la tafa, basi usifanye hivyo. Mimi mcha Mungu zaidi kuliko wote, lakini usiku ninalala kisha naamka. Aqumu wa arqut, asubuhi ikiamka asumu wa uftir, siku nyingine sifungi. Wa atazawaju nisa, na nakaa na wake zangu naingiliana nao, nampa time. Mtume kimpa time Bibi Aisha atoe story, hadithi ya Umu Zar'i katika fiqh sunna maarufu. Bibi Aisha katoa story, Mtume anasikiliza tu, katoa story. Nani anampa fursa mkewe anatoa story? Naonekana wewe unasikiliza story za wanawake, tumwambia huyu amezidiwa kete huyu. Kakaa na wasikiliza wanawake tu, utaota mkia wewe, unamwambia. Unashuka katika akili zao, unapata kufurahi kidogo na wao. Kama kuna mambo ambayo sio ya haramu, ni ya mubaha, wanayataka wafanyie wapate kufurahi. Usifanye tu ya haramu, lakini mambo ya mubaha, twende huku twende, maadamu ni mahala pa mubaha nenda. Hapana kumaasi Mungu, twende huku, nenda nao. Chukua ice cream, chukua, kula na wewe unakula, unamridhisha angalau upate kufurahi na yeye. Nilishe kidogo, mlishe. Wewe kumbuka lini ulimlisha mkeo nyumbani, kumbuka. Chukua nyama kidogo, mlishe. Leo nenda kafanya mabadiliko hayo, uone nyumba itakavyokuwa na nuru. Chukua tu nyama tu mlishe kidogo, uone mambo itakavyokuwa. Wallahi utabebwa wewe mgongoni, utapelekwa kukoshwa, utarudishwa, utafanyiwa mambo mazuri. Watu wengine wanasema mimi na mke wangu hatupatani, kumbe matatizo ni yeye mwenyewe. Njia nyingi zipo, ndogo ndogo tu. Mke wangu nikunyweshe chai kidogo, nikulishe kidogo, fanya mabadiliko, utaona thaura inabadilika katika nyumba yako. Kamwambia la tafalu, usifanye, mimi nafanya hivi na wake zangu naonana nao. Uthman bin Madhun akaenda kwake. Basi siku hiyo usiku hakufanya ibada zote, ibada yake amekaa na mkewe tu anamfurahisha.
Mpaka asubuhi mkewe aliporudi pale, Bwana Mtume anamkuta mmoja katika walofuraha, yeye ndo namba moja. Aisha akamuuliza vipi? Akamwambia wajadtu ma tajiduhu nisaa, nilipata kile wanachokipata wanawake wenzangu. Kapata na yeye yale mambo ambayo wanayakosa wanawake. Wakiyakosa baadhi ya mambo unaona kama wagonjwa, lakini wewe hutegemezi mambo. Kwa hiyo usimsahau mkeo, usimsahau mkeo, mvumilie katika baadhi ya mambo ambayo unaona haya hayatoi, mko yeye na wewe tu, vumilia. Hayo yote ni alwafa. Alwafa, alwafa ya Mtume ilionekana. Tumalize darsa. Siku alipokwenda Fathi Maka, kuna siku aliambiwa na huyu bwana anaitwa Uthman ibn Talha bani Abdiddar, akamwambia mimi ndo nina ruhusa ya kuwaingiza watu katika Alkaaba, hakuna mwingine yoyote, na ufunguo walikuwa nao wao. Basi wanamuingiza, wewe ingia, wewe ingia. Wakati Mtume hajapata utume, anamwambia wewe usiingie. Mtume anakatazwa kuingia Alkaaba. Niingize Uthman, akamwambia hamna, huingii. Niingize, akamwambia huingii, mpaka kwa ruhusa yetu sisi. Akaambia unaonaje ufunguo siku moja ukiwa mikononi mwangu mimi nikakunyima usiingie? Asema unafikiri itakuja siku hiyo? Batnul ardi khairun min dhahriha, ikija siku hiyo mie bora kuishi chini ya ardhi kuliko kuishi juu yake. Na ilikuja au haikuja? Idha jaa nasrullahi wal fath, ikaja. Akamwambia Abbas, chukua ufunguo. Ufunguo kwa Uthman ibn Mad'un bani Abdiddar. Akamwambia Mtume anataka ufunguo, leteni. Akatoa ufunguo, lakini wanasema walipoleta ufunguo, basi akamwambia Rasulullah, wape watu wengine ufunguo huu, siwape tena hawa, walituonesha jeuri na kibri. Mtume akamwambia ya Abbas, alyawmu yawmu birrin wa wafa, leo ni siku ya wema na kutosahau mazuri, ni siku ya kutekeleza mambo, usiwe mkali hivyo. Akamwita Uthman ibn Mad'un akamwambia, huu ufunguo unaikumbuka siku uliponiambia nisikuingizi we Muhammad, ukasema batnul ardhi, basi leo imefika, unasemaje? Mimi nisamehe Muhammad, nisamehe. Akamwambia nimekusamehe, na ufunguo utabakia mkononi mwako, chukue. Innaha amanatun indakum, ni amana yenu. La ya'khudhuhu minkum illa dhalim, atakayeuchukua ufunguo huo ni dhalim, utabakia katika mikono yenu. Khalida mukhallada, ni hadithi ya Mtume, milele hakuna mtu atauchukua ufunguo. Ufunguo ukabaki katika mikono yao mpaka leo, ndo kabila linakuwa na ufunguo Bani Abdiddar, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nani kati yetu ametekeleza wafaa ma Allah, ma Rasulillah, ma annas, ma man sahabahu, ma man qabalahu fi hayatihi al-umuriyya? Hii ni subject tupeane, tufanye mabadiliko katika maisha yetu ili tupate kuwa better Muslim katika siku hizi. Maadili yameporomoka na hayakuporomoka isipokuwa akhlaq zimepigwa teke. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا بهداك، وجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك.